Waimbaji, watumishi wa Bwana, na wasalimu kwa jina la Yesu. Nina kaushauri kidogo kwamba tuache kwenda kujipendekeza kwenye huduma za watu, kujipendekeza kwenye makanisa ya watu bila kualikwa. Hebu tusubiri tualikwe. Subiri ualikwe ndio upewe heshima inayokustahili. Subiri ualikwe, uende ukafanye huduma, ukimaliza ondoka. Lakini tuondoe jamu, tuache kwenda kujipanga kwenye makanisa ya watu, tunatafuta huduma kwa lazima. Hapana. Hebu tusubiri mwaliko, subiri wakuite. Na unajua Mungu ndiye analeta heshima ya huduma ya mtu, na Mungu akikuheshimu basi mambo mengine yote yanaenda sawa. Na hii ni kazi ambayo Mungu ametupa, lakini hebu tujipange pia. Lakini pia nashauri tuwe na vitu vingine vya kufanya ili kutuingizia katika kuinua hali ya maisha na uchumi na nini. Ni ushauri tu natoa, lakini hebu tuache kujipendekeza kwenye huduma za watu na kwenda kupanga foleni kwenye makanisa ya watu, kwa sababu utaheshimika kwa jinsi ulivyo. Nimeona tu nitoe ushauri huu kwa watumishi wenzangu, na Mungu awabariki sana. Nawapenda.